بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يقول الحق تبارك وتعالى: ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين. Suratul Baqara aya nambari 222 na 223. Aya mbili hizi ndio aya za majlisi ya leo biidhni al-Bari tabaraka wa taala, tukiwa katika mwendelezo wa kuifasiri sura hii, Suratul Baqara. Baada ya Allah azza wa jalla kutueleza uharamu wa Muislamu kuingia katika mahusiano ya ndoa na yule asiyekuwa Muislamu, na kwamba hilo ni jambo la kuepukwa, anatueleza jengine katika makatazo yake ambalo Waislamu wanatakiwa kadhalika kuliepuka. Wayasalunaka anil mahidhi, awali tupate tarjama ya aya hizi mbili. Wayasalunaka anil mahidhi, wanakuuliza ewe Muhammad kuhusiana na hedhi. Qul huwa adha, waambie huo ni uchafu. Fa'tazilu an-nisaa fil mahid, waepukeni wanawake wanapokuwa kwenye hedhi. Wala taqrabuhunna hatta yatuhurna, wala msiwakurubie, msifanye nao tendo la ndoa mpaka watakapotahirika. Fa idha tatahharna, watakapojitahirisha, fatuhunna min haythu amarakumullah, hapo sasa ruhusa kuwaendea wake zenu pale mlipoamrishwa na Allah. Inna Allaha yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin, hakika Allah anawapenda wale wakithirishao kutubia na wale wanaojitahirisha. Nisaukum harthun lakum, lakini vile vile tambueni kwamba wake zenu ni konde zenu. Fatu harthakum anna shitum, ziendeeni konde zenu kwa namna yoyote mtakayo. Waqaddimu lianfusikum, na tangulizeni kheri kwa ajili ya nafsi zenu. Wattaqullaha, na mcheni Allah azza wa jalla, wa'lamu annakum mulaquhu, na tambueni kwamba nyinyi mtakutana naye, yani Allah azza wa jalla, kwa ajili ya kuhesabiwa. Wabashiril mu'minin, na wape bishara njema waumini. Aya zote mbili hizi, mada kuu inayozungumziwa ni masala ya mwanamke anapokuwa katika kipindi cha period, na ni kipi ambacho mumewe anatakiwa akiepuke, ni kipi ambacho mume anaruhusiwa. Wayasalunaka anil mahidhi, wanakuuliza ewe Muhammad, wanakuuliza watu wako, anil mahidhi ay an hukmi itiyani nisai fi halati alhaidhi ayahillu am yahrumu. Kwa maana wanakuuliza masahaba kina Usaid ibn Hudhair na wengine, wanakuuliza kuhusiana na hukumu ya mume kustarehe na mkewe, mume kufanya ndoa au kufanya tendo la ndoa na mkewe kipindi ambacho mke yuko katika haidh, yuko katika siku zake. Je, kufanya hivyo ni halali au ni haramu? Anasema mwanachuoni Ibn Ashur alayhi rahmatullahi ta'ala, walba'ithu ala su'al, na kilichopelekea masahaba kuuliza swali hili, anna ahla Yathriba, ni kwamba watu wa Yathrib, watu wa Madina, Qad imtazaju bilyahud wastannu bisunnatihim fi kathirin min alashya, walichanganyika na Mayahudi na wakaiga vitu vingi kutoka kwa Mayahudi. Wakana alyahudu, na ilikuwa ada ya Mayahudi, yatabaaduna anil haidhi ashadda at-tabaudi bihukmi at-Taurat, walikuwa wanakaa mbali na mwanamke aliye katika siku zake umbali hasa, na hii ni kwa mujibu wa hukumu ya Taurat. Imekuja katika hadithi sahihi anaipokea Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu, anna alyahuda kanu idha hadat almar'atu fihim, Mayahudi walikuwa kawaida yao mwanamke anapoingia katika siku zake, lam yuakiluha wa lam yujami'uhunna fil buyuti, hawali naye wala hawakai naye nyumba moja. Fasala ashabu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, masahaba wakamuuliza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ya Rasulullah, sisi tunatakiwa tufanyeje pale ambapo wake zetu wataingia katika siku zao? Faanzala Allahu ta'ala, Allah azza wa jalla akateremsha aya hii akiwa anawapa maelekezo Waislamu. Wayasalunaka anil mahidhi, wanakuuliza kuhusiana na hukumu ya kufanya tendo la ndoa na mwanamke ambaye yupo katika siku zake. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akatoa jibu, lakini awali tusikilize jibu lililopo ndani ya aya hii. Wayasalunaka anil mahidhi, wanakuuliza kuhusiana na mwanamke aliye katika periodi, ni ipi hukumu ya kufanya naye tendo la ndoa. Neno almahidh linatumika pia kwa maana ya hedhi yenyewe, almahidh masdar. Waarabu wanasema hadhatil mar'atu haidan wa mahadhan wa mahidha. Kwa hiyo almahidh hapa kwa maana ya alhaidh, kwa maana ile ile tuliyoeleza, wanakuuliza watu wako kuhusiana na hukumu ya mtu kufanya tendo la ndoa na mkewe pale anapokuwa katika kipindi cha alhaidh. Lakini kadhalika almahidh inaweza ikatumika kwa maana ismul makan, jina la sehemu. Sehemu gani? Ni sehemu ambayo inatoka hiyo damu ya haidh kwenye mwili wa mwanamke. Ndiyo sehemu ambayo mume ustarehe na mkewe kupitia sehemu hiyo, lakini ndiyo njia vile vile ya kupita damu ya haidh. Wayasalunaka anil mahid, wanakuuliza kuhusiana na matumizi ya ile sehemu wakati mwanamke akiwa katika siku zake. Je, inafaa ama haifai? Yadhkuru ulama, wanachuoni wanaeleza kwamba Mayahudi na Majusi abadatun nar, wao walikuwa na madhehebu magumu. Mwanamke anapokuwa katika period, la yuakilunaha wala yujalisunaha, hawali naye wala hawakai naye na wala hawajumuiki naye katika chumba kimoja. Yani mume anajitenga kabisa na mkewe. Inawezekana mke kalala chumba hicho, mume kalala chumba kingine, mpaka pale ambapo period itamalizika ndio wanarudi pamoja. Kwa hiyo walikuwa wanamtenga mwanamke aliye katika siku zake, ukweli wa kumtenga. Wakanat nasara, lakini walikuwa manasara yujamiuna alhuyada, wao hawana mipaka, wanafanya tendo la ndoa hata na mwanamke aliye katika siku zake. Kwa hiyo Mayahudi na Majusi wanamtenga kabisa, Manasara wanaendelea kuwa naye mpaka wanafanya naye tendo la ndoa. Sisi wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam tukawa katikati ya haya makundi mawili. Allah anasema qul huwa adha, waambie watu wako waliokuuliza, qul huwa ay almahid au alhaidhu, waambie kwamba hiyo damu ya hedhi adha ni uchafu. Qul huwa adha, waambie kwamba hiyo damu ya haidh ni uchafu.
Hapa kuna masala mawili matatu yanahusiana na damu ya haidhi yenyewe. Kawaida mwanamke anatokwa na damu tatu rasmi. Ana aina tatu za damu ambazo zinamtoka, na hizi ni aina rasmi. Damu ya kwanza ni damu ya haidh. Damu ya pili ni damu ya istihadha. Damu ya tatu ni damu ya nifas. Hizi zinaitwa ad-dima'u tabi'iyya linnisa, damu za kimaumbile za wanawake, na kila damu ina hukumu zake. Damu al-istihadha taban ni damu ya maradhi, hii haimzuii mwanamke kuswali, kufunga na kufanya ibada nyingine. Damu al-istihadha ni damu inayotoka bila ya kukatika na sababu yake inakuwa ni maradhi. Damu nifas ni damu ya uzazi, pale mwanamke anapojifungua anatoka damu kama ni wiki, kama ni mwezi, inaweza ikafika mpaka siku 40. Ile damu ya uzazi inaitwa damu nifas, nayo pia inamzuia mwanamke kuswali, kufunga pamoja na yale anayozuiwa akiwa katika hiyo damu ya haidh. Na damu ya tatu ndiyo ambayo imetajwa hapa, inaitwa damu ya haidh. Damu ya haidh ni damu ambayo inatoka kupitia sehemu za siri za mwanamke ala sabili sihhati wal ada, na inatoka ikiwa ni kiashiria kwamba huyu ni mwanamke, lakini pia ni kiashiria juu ya usalama wa afya yake. Na damu hii inatoka kwenye kina cha kizazi, kwenye kina cha kizazi, bimaana mahala pake ni kwenye kizazi. Na Allah azza wa jalla amemuumba mwanamke katika maumbile haya. Damu hii inapotoka inatoka kama uchafu, inasafisha sehemu nyingi katika mwili wake, ikiwa ni pamoja na kizazi chake. Lakini anapobeba ujauzito katika hali ya kawaida, hii damu inakuwa haitoki. Allah anaibadilisha, inakuwa ni sehemu ya chakula cha yule kichanga aliyopo katika tumbo lake. Hii inaitwa damu ya haidh. Ina sifa zake kama wanavyoeleza wataalamu. Miongoni mwa sifa zake ni damu iliyokolea kwenye weusi unaomili kwenye wekundu, lakini kadhalika ni damu nzito, na hata ikitoka pale inapotoka haigandi, ikiwa katika hali ya kawaida, labda ichanganyike na kitu kingine. Lakini kadhalika ina harufu kali. Hizi ni sifa nne kuu za damu ya haidh. Na taban wanachuoni wanataja hizi sifa kwa ajili ya kutafuta tofauti kati ya damu ya haidh labda na damu ya istihadha, pale inapotokea mwanamke kidogo imemchanganya hii. Kwa hiyo anasema damu ya haidh ina sifa nne kuu takriban. Sifa ya kwanza ni aswad, nyeusi. Taban ni weusi ambao una wekundu, si ule weusi uliotakata, sio ule wekundu uliotakata wa kujitegemea. Lakini kadhalika ghalidh ni nzito. Miongoni mwa sifa zake vile vile ni damu yenye kutiririka na si nyepesi kuganda. Kadhalika harufu yake ni harufu yenye kuchukiza, na inatoka kwa mwanamke kama tulivyoeleza, ala sabili sihati wal ada, katika hali ya kuonyesha kwamba afya yake ni afya madhubuti, na ndivyo ambavyo Allah azza wa jalla kawaumba wanawake katika maumbile hayo. Damu hiyo inapotoka inamzuia mwanamke baadhi ya ibada, ikiwa katika ibada maarufu ni pamoja na sala, funga, pamoja na kufanya tawaf. Mwanamke aliye katika haidh haramu kwake kufanya tawaf, kuizunguka al-Kaaba ala wajhi al-ibada, akiwa katika ibada, kwa sababu imekuja katika hadithi kwamba tawaf ni kama sala, isipokuwa tu katika tawafu watu wanaruhusiwa kuzungumza. Katika yale ambayo mwanamke ni haramu kuyafanya anapokuwa kwenye kipindi hicho, ni haramu, tumeeleza kwamba ni swala na kufunga katika ibada kuu zinazotajwa. Na katika wepesi ambao Allah kawafanyia wanawake kwenye ibada ya swala hadaiwi, ikipita imepita. Lakini kwenye ibada ya funga, kama ni funga ya faradhi, kwake inakuwa ni haramu kufunga akiwa kwenye kipindi hicho. Lakini atakapomaliza hicho kipindi, zile funga za faradhi zitakuwa ziko pale pale zinamsubiri azilipe. Na hii ndiyo hukumu ya sheria.
Na Allah akawafanyia wepesi wanawake katika hili la swala. Maana ingekuwa wanadaiwa, imagine mtu anakwenda siku 2, 3, 4, 5, 6, 7, wengine zaidi ya hapo mpaka wanagota 15. Sasa jaalia huyu amekwenda 15, labda ndio utaratibu wake, ina maana mwezi kaugawa mara mbili. Lau tutasema anadaiwa hizi swala za siku 15 na kipindi anachoswali akiwa huru ni siku 15 tena, ina maana kila siku labda ataswali swala za siku mbili, atakuwa ana tabu zaidi kuliko mwanamume. Kwa hiyo Allah akawaondolea hilo. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akasema dini ya mwanamke ni nusu dini, kama ilivyo akili yake. Nusu dini kivipi? Wanawake walihoji, akawaambia angalia, anapokuwa katika kipindi hiki cha monthly period, Allah anamuondoshea ibada ya swala na wala hadaiwi, lakini funga atakuja kuilipa, kwa sababu funga muda wake wa kuitekeleza ni mfupi na muda wake wa kuilipa ni mrefu. Mfano funga ya Ramadhan ni mwezi mmoja tu, una miezi 11 ya kulipa polepole, lakini ibada ya swala ipo kila siku, na kila siku kuna swala tano za faradhi au swala tano za lazima. Kuna mwanamke mmoja alikwenda kwa Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha, akamuuliza, ewe Bi Aisha, hivi ni kwa nini mwanamke aliyeingia katika siku zake baada ya kumaliza anatakiwa alipe funga kama ni ya faradhi aliiacha, lakini halipi swala, ni kwa nini? Bi Aisha akamuuliza, aharuriyatun anti, wewe unatokea mji wa Harura. Harura ni mji ulio karibu na Kufa, kuna makhawarij kule, watu ambao wanatia uzito kweli kweli katika dini. Kwa hiyo akamuuliza, wewe unatoka huko eh? Mwanamke yule akasema, hapana, mimi nataka nijue tu. Bi Aisha akamwambia, hivi ndivyo tulivyoelekezwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba tunapokuwa katika hali hii tuache swala na funga, lakini tutakuja kulipa funga, hatutalipa swala. Ni kipindi gani ambacho mwanamke anaweza akaingia au akaanza kuingia kwenye period, bi maana akifika umri gani? Al-aghlab iliyo zaidi kuanzia miaka 12, 13, 14, 15. Kipindi hicho katika hali ya kawaida mwanamke anaweza akaanza kupata period, ambapo ni alama katika alama za kubalighe kwa mwanamke. Alama za kubaligh ni tatu kwa jinsia zote mbili, lakini kwa upande wa wanawake wao wana ya nne ya ziada, ambayo ni hiyo kutoka damu ya nini? Damu ya haidh, ni alama katika alama za kubaligh. Kwa hiyo kuna hizi tatu wanashirikiana wa kike na wa kiume, lakini wa kike ana alama ya ziada ambayo ni kutoka damu ya haidh. Nafikiri hizi tatu tunazijua, tumezitaja mara nyingi kwa kuzikariri. Ya kwanza Shaaban, katika alama za kubaligh, basi wanaokumbuka watajie jamani. Tayib, ya kwanza, tafadhali. Kuota nywele. Watu washajua hizo nywele, sio za kichwa, za sehemu za siri. Kwa mwanamke na kwa mwanamume ni alama katika alama za kubaligh. Manake mtoto akiwa na miaka 12 akiota hicho kitu, huyo tayari ashakuwa mtu mzima, ni mukallafun shar'a. Alama ya pili, naam mwalimu, kubadilika sauti. Allahu akbar. Kubadilika sauti ni katika yale ambayo yanatokana na, sio alama inayojitegemea, lakini inatokana na kule kubadilika kwa umri na kubadilika kwa maumbile kadhalika. Na pia sio kitu mutarid. Yani kuna mtu inawezekana kabla ya kubaligh mwanamume alikuwa na bezi, akibaligh sauti inajifinya, inawezekana, japo imekuwa kawaida, akibaligh mwanamume sauti kidogo inaongezeka uzito, kama ambavyo mwanamke sauti yake inaongezeka wepesi. Lakini kubadilika kwa sauti sio alama katika alama za kubaligh. Allah akubarik. Naam, kuota, alihtilamu, kuota mtu anafanya tendo la ndoa, ayo mwanamke au mwanamme, hiyo ni alama kwamba huyu ameshavunja ungo. Tayib, alama ya tatu nimalizie, kutimiza miaka 15. Kutimiza miaka 15. Kwa hiyo hizi wanashirikiana wanawake na wanaume, lakini mwanamke ana alama ya ziada ambayo tumesema khuruju dam alhaid. Na maana ya hizi alama sio mpaka zionekane zote, yoyote itakayoonekana katika hizi, moja tu inatosha. Kwa hiyo inawezekana pasiwe na mfano kuota nywele, pasiwe na kuota ndoto, lakini mtu akifika miaka 15 tunasema huyu tayari ameshakuwa mtu mzima, ni mukallafun shar'an. Tayib, alhadith huna tunachokizungumzia ni kwamba mwanamke anaweza kuanza kupata siku zake akifikia umri gani? Wanasema aghlabu zaidi ni kuanzia miaka 12 mpaka miaka 15, ijapokuwa inaweza ikatoka kwenye mazoea haya. Inawezekana chini ya miaka 12 mtoto wa kike akaanza kupata ada yake ya mwezi, miaka 8, 9, 10 inawezekana, na inawezekana pia akachelewa zaidi ya miaka 15. Lakini inapokwenda zaidi ya miaka 15 bado hajaanza kupata ada yake ya mwezi, hatusemi kwamba huyu bado ni mdogo, hapana. Si ameshafikisha umri wa miaka 15 eh? Tayari ameipata hiyo alama, na inawezekana huku nyuma kaziona alama nyingine. Na ukomo wa mwanamke kuona siku zake, bimaana akifikia umri gani inakuwa ndio khalas, ile monthly period inakata, anakuwa ni wa kawaida. Hii inaitwa ni sinnul yas, yani mwanamke ameshakata tamaa kwamba huyu atakuzaa tena, mstafu, yani kwa lugha nyingine amestafu. Mara nyingi wanataja miaka 50 ndio wanasema sinnul yas, umri wa kustafu. Lakini haya yote yani ala alghalib alladhi alayhi an-nas, ni vipimo vya mazingira ya watu na jinsi inavyotokea. Ina maana ikitokea tofauti na hivyo haipingwi kwamba wewe miaka 50 bado unazaa tu. Kwa sababu ni jambo ambalo halina dalili kwamba akifika umri fulani lazima atoke kwenye period awe ashazeeka, hapana. Au akifika umri fulani lazima awe ameshaanza kupata period, hapana. Haya tuliyoyazungumza ni ala sabili alada walghalib, imekuwa kawaida ni hivyo, na hali nyingi zinatokea katika namna hiyo. Aqallu muddati alhayd wa aktharuhu, muda mfupi ambao mwanamke anaweza kupata period, yani ni siku ngapi au dakika ngapi, masaa mangapi, na muda mrefu ambao mwanamke anaweza akapata period ni kipindi gani? Wanachuoni wa fiqh wamelizungumza hili, lakini kiuhalisia wengine wanasema hili ni jambo tu la makadirio, kama tulivyoeleza, kuangalia kwamba labda wanawake wengi inakuwaje, siku ngapi mpaka siku ngapi. Wanasema aqallu alhaidhi majja wa ghalibuhu 6 au 7 wa aktharuhu 15. Kwa muda mfupi ni ule mtoko wa damu moja tu, na katika hali ya kawaida siku 3, 4, 5, 6 hapo aghlab, lakini kipindi kirefu zaidi ni siku 15, ni siku 15. Na wale wa madhehebu haya wanasema mwanamke anapokuwa katika damu ya haidh ikavuka siku 15, ina maana kinachoendelea baada ya hapo sio haidh, ni damu ya istihadha, damu ya maradhi. Lakini kama tulivyoeleza, huu ukomo kwamba siku nyingi zaidi ni 15, rejea yake ni ile hali ya kawaida ya wanawake. Kwa hiyo si jambo ambalo pia lina dalili ya moja kwa moja kwamba Mtume kasema ikivuka hapa sio haidhi tena. Inawezekana wapo baadhi ya masahaba wa kike walioeleza hivyo kwamba muda mara nyingi inakuwa mpaka siku hizi, lakini yote kwa yote, madamu damu inayotoka wanasema bado ina sifa ya damu ya haidh, bado ina sifa ya damu ya haidh, hata ikienda zaidi ya siku 15 itakuwa bado ni damu ya haidh. Ikipitiliza, ikitoka katika ule ukawaida na ikabadilika hata rangi yake na sifa zake, huenda hapo tena isiwe damu ya haidh, labda ikawa damu ya istihadha, ambapo hata hukumu kadhalika inabadilika. Katika hikma za mwanamke kutokwa na damu ya haidh ni kwa ajili ya kusafisha mwili wake. Ala kulli hal, wayasalunaka anil mahid, Wanakuuliza kuhusiana na haidh na hukumu ya kufanya tendo la ndoa na mwanamke aliye kwenye kipindi hicho. Qul, waambie ewe Muhammad, huwa hiyo alhaidh adha qadhirun natinun najis, ni uchafu. Ndio maana sheria imeweka utaratibu, mwanamke anapomaliza monthly period yake, damu inapokatika akoge. Kwa hiyo ikiwa huu ni uchafu, nini sasa tunachotakiwa kufanya? Fa'tazilu nisaa fil mahidhi, waepukeni wanawake wanapokuwa katika kipindi cha haidh. Fa'tazilu nisaa fil mahidhi, waepukeni wanawake wanapokuwa katika kipindi cha haidh. Ay fajtanibu jimaa nisai alhaidat, jiepusheni kufanya tendo la ndoa na wanawake walio katika alhaid. Al-Imam Shawkani alayhi rahmatullahi ta'ala anasema wal muradu min hadha al-i'tizal, na maana iliyokusudiwa ya kuwaepuka wanawake wanapokuwa katika haid. Nini maana ya kuwaepuka? Je, ni kama vile walivyokuwa wanafanya Mayahudi? Anasema Al-Imam Shawkani maana yake tarkul mujamaa la tarkul mujalasa, ni kuacha kufanya nao tendo la ndoa, sio kuacha kukaa nao, au almulamasa, au kuacha hata kuwatomasa. Fa inna dhalika jaizun, hilo linafaa. Bal yajuzu listimta'u minha bima ada alfarj, bali inajuzu kustarehe na mwanamke aliye katika siku zake. Kinachoharamishwa na kinachokatazwa ni kufanya naye tendo la ndoa, lakini yale ya kabla ya tendo la ndoa inafaa, yanajulikana kwa lugha ya mulaaba. Japo baadhi ya wanachuoni wametahadharisha, maana anaelisha mbuzi wake kwenye ardhi ya mfalme, mbuzi wanakaribia kumshinda waingie kwenye ardhi ile ya mfalme, alafu atakiona cha mtema kuni. Wa ayyukum amlaku liirbihi kama kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Taban bwana mtume alikuwa anayafanya haya, lakini bwana mtume alikuwa anajiweza. Je, na wewe unajiweza? Usije ukaanza kupepeta mpira na kucheza danadana, mwisho ukatamani kufunga goli kwamba niacheni nipige penalty, utapigwa wewe penalty. Lakini min haythu alhukmu, kwa mujibu wa hukmu, kama alivyosema bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, isna'u kulla shay'in illa an-nikah. Jamani, mwanamke akiwa katika hali hiyo, ruhusa kufanya lolote linaloruhusiwa isipokuwa kufanya tendo la ndoa, hilo halifai. Fa'tazilu nisaa fil mahidhi, waepukeni wanawake wanapokuwa katika haid. Au fa'tazilu nisaa fil mahid, waepukeni wanawake kuwaendea hiyo sehemu ambayo ndiyo sehemu ya haid. Imma almahid kwa ile maana tuliyoeleza itakuwa ni ismu almakan makhraju dami alhaid walmuradu bidhalika farju almar'a, au itakuwa almahid ni masdar kwa maana alhaid. Yote kwa yote tafsiri zinashabihiana. Qala alulama wa fi hadha ibtalun lima alayhi alyahud fi muamalati alhaidhi, na kwenye jibu hili kuna kubatilisha zile ada za Mayahudi katika kuamiliana au jinsi walivyokuwa wanaamiliana na mwanamke aliye katika haidh, haithu innahum la yuakilunaha wala yajtamiuna maaha fil buyut, walikuwa hawali naye wala hawakai naye katika nyumba moja. Hivyo tutambue, fala yahrumu min alhaidhi illa jima'uha fil farj, kilichoharamishwa kwa mwanamke aliye katika haidh ni kufanya naye tendo la ndoa ile sehemu ambayo tumeelekezwa. Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha fi alhadith alladhi rawahu al-Bukhari wa Muslim anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yattaki'u fi hijri wa ana haidun fayaqra'u al-Quran. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam Alikuwa analala juu ya mapaja yangu, anasema Nabii Aisha, bwana Mtume alikuwa analala juu ya mapaja yangu, ana haid, wakati huo niko katika haid. Fayaqra'u alquran, alafu anasoma Qur'ani sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na kama tulivyoeleza kuna hadithi kadhaa kwamba Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa anapotaka labda kustarehe na mkewe ambaye yuko katika period, anamwamrisha ajifunge huku chini, alafu huko kulikobaki tena ibada nyingine zilizoruhusiwa zinaendelea. Kama anna fil ayati raddun ala an-nasara alladhina yujami'una al-huyyada, kama ambavyo katika aya hii na majibu haya kuna majibu dhidi ya manasara ambao ulikuwa utamaduni wao ni kuendelea kufanya tendo la ndoa na mwanamke hata akiwa katika period. Fa'tazilu an-nisaa fil mahidhi, waepukeni wanawake bimaana kufanya nao tendo la ndoa pale wanapokuwa katika haidh. Wala taqrabuhunna, wala taqrabuhunna, hapa sio msiwakurubie. Hata ikifasiriwa msiwakurubie ni maana msifanye nao tendo la ndoa, Kwa sababu wanachuoni wanatofautisha, wanasema ikiwa bi fathi ra wala taqrabuhunna, kilichokatazwa ni kile kitendo chenyewe, lakini ingekuwa bi dhammi ra wala taqrabuhunna ingekuwa ni ule muqaraba, kuwakaribia. Sasa kwenye tafsiri hiyo hiyo inaweza ikatumika kwenye aya nyingine, wala taqrabu zina, msizini. Sawa sawa. Wala taqrabu zina maana yake sio msikurubie zina, msizini. Naam, kukurubia zina ni haramu. Inawezekana ikawa aya hii imeashiria hilo, kwa sababu ukiharamishiwa kuzini maana yake hata zile sababu za zinaa pia ni haramu. Wala taqrabuhunna, wala msifanye nao tendo la ndoa hao wake zenu. Na kama tafasiri wala msiwakaribie, maana ya kuwakaribia hapa ni kufanya nao tendo la ndoa, kwa sababu tumeona kuwakaribia kwa maana kuendelea kulala naye kitanda kimoja, kuendelea kula naye, kuishi naye kama mke, hilo halijakatazwa. Wala taqrabuhunna, kwa hiyo ili tuelewane, wala msifanye nao tendo la ndoa hata yatuhurna, mpaka watakapotahirika, yani hata yanqati anhunna dam, mpaka watakapotahirika, bimaana ile damu sasa itakapo katika. Hiki ni kisomo, wala taqrabuhunna hatta yatuhurna. Kupitia kisomo hiki baadhi ya watu wakaingia kwenye mushkila, wakaona kwamba kilichoelezwa hapa ni kwamba mwanamke akishatahirika, bimaana idha inqata anha dam yajuzu muqarabatuha, wakaona kwamba inafaa sasa kumkurubia, inafaa kufanya naye tendo la ndoa hata kabla hajaoga, sababu Allah anasema wala taqrabuhunna hatta yatuhurna, msiwakaribie mpaka watahirike kwa kukatika na kuisha ile ada yao na zile siku zao. Kinyume chake ni kwamba zikiisha hizo siku na ikiisha hiyo ada yake ya mwezi, unaruhusiwa kumkaribia au kumkurubia na kufanya naye tendo la ndoa, kwa sababu sababu iliyokuwa inazuia haipo tena. Kwa hiyo hawa wakaona hakuna haja usubiri mwanamke aoge, madamu siku zimeisha, wewe unaweza ukaanza ratiba yako au ukaendelea na ratiba yako. Lakini kuna kisomo kingine ambacho ndio kinaweka sawa zaidi hata kabla ya kwenda mbele aya, maana kadri tunavyosogea mbele ndiyo inabainika zaidi. Kama tutaendelea kubaki hapa hapa, kuna kisomo kingine ambacho pia ni kisomo sahihi bitashdidi ta'i wal ha'i. Hapa tumesoma bisukuni ta wa dhammil ha yatuhurna, lakini kuna kisomo hatta yatahharna, wa hiya qiraa sahiha mashhura. Wala taqrabuhunna hatta yatahharna, wala msiwakurubie, msifanye nao tendo la ndoa mpaka wajitahirishe. Kuna tofauti ya kutahirika na kujitahirisha. Anatahirika pale ambapo siku zake zinaisha, lakini anajitahirisha kwa kuoga sasa.
Na kwa mujibu wa visomo hivi viwili kama tulivyoeleza, wanachuoni wakakhtalifiana kwamba je, damu tu inapokata ni halali kustarehe au mpaka mwanamke akoge? Alladhi alayhi aljumhur wa huwa sahih insha Allah anna alhaidha la yahillu wat'uha hatta tatatahhara wa taghtasila. Haifai kufanya tendo la ndoa na mwanamke aliyemaliza period yake mpaka ajitahirishe, mpaka aoge. Taban wapo baadhi ya wanachuoni kwa mujibu wa kisomo cha kwanza hata yatuhurna, wao wakasema damu tu inapokata ni halali, lakini kisomo hiki kinaelekezwa na kisomo cha pili. Na wanachuoni katika kuelekeza wanasema kwa visomo hivi viwili inakuwa ni kama vile aya mbili, hata yatuhurna, hata yataharna. Kwa hiyo kwenye hata yataharna kama vile kuna ziada, kuna takhsisi, kuna taqyid. Hata yataharna, mpaka wajitahirishe, bimaana watatahirika kwa damu kukata, lakini baada dhalika wajitahirishe kwa wao kuoga, hapo itakuwa ndiyo halali kufanya nao tendo la ndoa. Na qaida anna ile aya ambayo imekuja mutlaqa hivi iko wazi, mpaka nyingine muqayyad, ile ambayo muqayyad inakwenda kufasiri ile ambayo ni mutlaq. Alimamu Shaukani alayhi rahmatullahi ta'ala anatutoa katika huu utata, anasema wal aula an yuqala, na kilicho aula zaidi kwenye kamgogoro haka kadogo ambako kameshaisha zamani ni kusemwa hivi: inna Allah subhanahu ja'ala lilhilli ghayataini kama taqtadihi alqira'atani. Allah ameweka ule uhalali wa mtu kufanya tendo la ndoa na mkewe aliyekuwa kwenye period. Ameweka vitu viwili, vikitimia hivyo ndio ule uhalali unapatikana, na viwili hivi tunavipata kwenye kisomo cha aya hii, hata yatuhurna na hata yataharna. Anasema ihdahuma, jambo la kwanza ambalo ni kama sharti, inqita'u dam, ni ile damu kukatika, kwamba sasa period imekata. Wal ukhra, na kitu cha pili, at-tatahhuru minhu, ni kule mwanamke sasa kujitahirisha kutokana na ile damu iliyokuwa inamtoka hapo awali. Qala wal ghayatu al ukhra mushtamila ala ziyada ala al ghayati al ula, na hili sharti la pili kujitahirisha limekuja na nyongeza juu ya sharti ya kwanza. Fayajibu almasiru ilaiha, hivyo basi tunatakiwa tuchukue hiki kisomo chenye sharti la pili ambapo chini yake pia pameingia sharti la kwanza. Na maneno yake yanaendelea, lakini huu ndio muktadha wake. Wala taqrabuhunna, wala msifanye na wake zenu tendo la ndoa, hatta yatuhurna, mpaka pale watakapotahirika. Hatta yataharna, mpaka pale watakapotahirika wakajitaharisha. Kwa hiyo ili iwe halali ni mambo mawili, inqita'u dam wal ghusl, ile damu ikate iishe, lakini zaidi ya hapo mwanamke aoge. Taib, linaweza likaja swali baadaye kwamba imetokea hiyo ajali sasa, umelisha ng'ombe wako karibu na ardhi ambayo huruhusiwi, ikatokea ng'ombe mmoja msumbufu akaenda kula kule, je, itakuwaje sasa? Kwanza tujue kuwa hilo ni haramu, na wanasema mwanamme atakayefanya hivyo akiitakidi kuwa ni halali, huyo ni kafiri, liannahu ankara alaya, kwa sababu atakuwa amepingana na nini? Na aya. Atakayefanya hivyo akiamini kwamba anafanya hivi makusudi na ni halali, huyo Uislamu wake pia ameshauvua. Lakini tuzungumze katika mazingira ya ajali. Hatupendi hizi ajali zitokee, lakini zinatokea jamani, zinatokeaga hizi ajali. Sasa ikitokea ajali, wanasema ikitokea ajali ile hali msababishaji wa ajali anajua kwamba hiki kitu ni haram, basi kinachompasa ni kufanya tauba kwa Allah azza wa jalla, laisa illa, hakuna zaidi ya hicho. Una sijui mambo atatoa sadaka hivi na hivi, haya ni mambo mengine ya ziada, lakini tauba hasa ndiyo msingi katika hili. Kikubwa tujiepushe Na haramu hii kama tunavyotakiwa kujiepusha na haramu nyingine. Fa idha tatahharna, pale watakapojitahirisha. Kwa hiyo hii aya katika muendelezo wake unakuja kutoa ule utata tulioona kwamba kipindi gani itakuwa halali. Hapa Allah anasema fa idha tatahharna, watakapojitahirisha, bi maana idha iktasalna bilma, watakapokoga kwa maji. Fatuhunna min haythu amarakumullah. Fatuhunna, watakapojitayarisha, ruhusa sasa kuwaendea wake zenu, kustarehe na wake zenu. Min haythu amarakumullah, lakini pale mlipoamrishwa na Allah, yani stareheni nao ile sehemu ambayo Allah kawaelekeza mstarehe nao kwa kupitia sehemu hiyo. Yani maana yake fajami'uhunna, watakapojitahirisha ruhusa kufanya nao jimai na tendo la ndoa, fil makani alladhi amarakumullahu biitiyanihinna fihi wa ahallahu lakum, kwa kuitumia ile sehemu ambayo Allah amekuamrisheni muitumie kwa wake zenu na amewahalalishia sehemu hiyo. Wa huwa alfarju, na sehemu yenyewe ni ile sehemu ya siri ya mwanamke. Tab, aya hii, kipengele hiki na aya inayokuja, baadhi ya watu wameielewa sivyo, wakiwemo kadhalika Mashia, wao wakahalalisha kufanya tendo la ndoa kinyume na maumbile kwa aya hii ambayo tafsiri yake haikubali na hicho wanachokisema wao. Fatuhunna min haythu amarakumullah, waendeeni pale alipokuamrisheni Allah. Wakasema Allah kaamrisha kwamba baada ya damu kukatika ruhusa kufanya naye tendo la ndoa popote. Hapa hajasema kwamba ni hiyo sehemu. Manake sasa mwanamke huyu ni halali kufanya naye tendo la ndoa njia yoyote. Lakini tafsiri hii si tafsiri sahihi. Tafsiri sahihi ni hivi tulivyoeleza, min haithu amarakumullah, pale mlipoamrishwa na Allah mustarehe na wake zenu. Kama mlikatazwa kustarehe nao wakiwa katika period, manake ile sehemu ya starehe kwa sasa sio halali, alafu mkaruhusiwa baada ya period. Kwa nini mtafute sehemu nyingine ambayo wala haihusiani na period? Kama ingekuwa hiyo sehemu nyingine ni halali, si mngeruhusiwa wakati yuko period, kwamba njia hii haitumiki, lakini nyinyi ruhusa kutumia njia hii. Kama ingekuwa ni halali, hii ruhusa ingekuwepo tangu kipindi cha period. Madamu haikuwepo kipindi hicho, mmekuja kuruhusiwa baada ya kuwa period imeshaisha. Maana yake hii njia iliyokuwa imeshughulishwa na damu ndiyo njia ambayo mnatakiwa mpite, si ile nyingine. Lakini kadhalika ikiwa damu ni uchafu, Allah akamzuia mume halali kustarehe na mke halali, itafaaje mume huyu aruhusiwe kutumia njia ambayo uchafu wake ni wa kudumu na ni mkubwa zaidi kuliko huu uchafu wa muda mfupi? Hii njia inayotoka haja kubwa hii, uchafu wa kudumu na uchafu wake ni mkubwa kuliko hata uchafu wa damu ya haidh. Umelala na mkeo, unajua kavaa sijui vitu gani, na inawezekana vina damu, na mnalala vizuri tu, ajisaidie haja kubwa, utabaki naye kitandani? Kwanza hata akijisikia haja kubwa hawezi kubaki pale, labda awe mgonjwa. Lakini kama kajistiri vizuri, vitone tone vya damu vinaendelea kutoka, mnapiga story, mnaongea, mnalala pamoja, na hiyo imeitwa uchafu. Sasa usiulize uchafu huu ambao hakuna shaka ndani yake na ni uchafu wa kudumu. Lakini kama aya hii haitoshi kuwabainishia kwamba hapa sio huko mnakotaka kupita, ni hii njia ya halali, ziko aya nyingine zinaeleza wazi hilo. Tena katika sura hii wala tusiende mbali. Falana bashiruhunna wabtaghu ma kataba Allahu lakum. Aya inaanzaje? Uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum falana bashiruhunna. Ruhusa ya Allah hii Kwa watu kustarehe na wake zao katika mwezi wa Ramadhani kwenye kile kipindi cha halali usiku, Falana bashiruhunna, hivi sasa jamani, ruhusa kustarehe na wake zenu. Wabtaghu ma kataba Allahu lakum, wakati wa hiyo starehe tafuteni kile ambacho Allah amekuandikieni. Jumhuri ya wanachuoni wanasema hapa tunachoambiwa tutafute kwenye tendo la ndoa ni watoto. Wabtaghu ma kataba Allahu lakum bimaana alwalad. Sasa mtoto anatafutwa kwa kufanya tendo la ndoa na mke kwa kutumia njia gani? Rasmi au isiyo rasmi? Njia iliyo rasmi. Mtoto anatafutiwa pale, njia nyingine huwezi ukapata mtoto. Kwa hiyo mubashara ambao Allah kauruhusu wa wanandoa ni kwa kutumia ile sehemu ambayo ndiyo konde, kama ambavyo tutakuja kuona kwenye aya inayofuata, na huenda insha Allah taala kwenye aya hiyo tukayazungumza hata haya mabaya ambayo yanafanywa na baadhi ya watu, sawaan iwe ni kwa wake zao wa ndoa au iwe kwa wengine, yote haya yanakuwa ni haram. Aya inayofuata imebainisha zaidi hilo, na huenda tukalizungumza kwa wasaa zaidi. Faidha tataharna, watakapojitahirisha, fatuhunna min haithu amarakumullah, waendeeni kwa kutumia ile sehemu mlioamrishwa na Allah. Na ni sehemu gani? Ndio ile ile iliyokuwa ina damu ya haidh. Hii ni amri, fatuhunna. Na siku zote wanasema wataalamu, al-amru lilwujub. Je, hii maana yake ni kwamba mke akishatahirika ni lazima ufanye naye tendo la ndoa kwa ajili ya kutekeleza amri ya Allah? Maana hii si ni amri ya Allah. Fa idha tataharna fatuhunna, wakishajitahirisha endeleeni. Hadha al-amru laysa lilwujub wa inma huwa lilibaha. Hii ni kuonyesha uhalali kwamba hapo ni halali, wala sio lazima, bali sasa mlango umefunguliwa, ni halali kufanya tendo la ndoa. Anasema mwanachuoni Ibn Ashur alayhi rahmatullahi ta'ala, wa qawluhu fa'tuhunna, na maneno ya Allah aliposema waendeeni wake zenu, al-amru huna lilibaha, amri hii ni kuonyesha uhalali tu, sio kwamba lazima natekeleza amri ya Allah mimi lazima. Mfano amri hii ni amri nyingine nyingi ndani ya Qur'an. Wa idha halaltum fastadu, utakapomaliza ibada ya hija au umra, sasa ruhusa kuwinda. Hii ni amri, lakini amri inaonyesha kwamba inafaa, kwa sababu wakati ukiwa katika ibada umeharamishiwa, lakini ukishamaliza ibada yako, wa idha halaltum fastadu, ni ruhusa, sio kwamba ni lazima kulitekeleza hilo. Taban wanachuoni wana maneno katika hili kwamba kati ya period na period kwamba lazima wanandoa wakutane, au ni vile watakavyo elewana au vile itakavyokuwa. Mwisho wa siku kama tulivyosema, al-amru lilibaha. Hii amri inaonyesha uhalali. Kwa hiyo itabaki itifaki kati ya wanandoa wenyewe kwamba wanakwenda kwa ratiba gani, ili mradi watambue kwamba tendo la ndoa ni starehe, sio kubishana wala kukomoana. Na yule ambaye anakwenda kwenye tendo hilo kwa akili hiyo, huyu ameshafeli, hakuna utakayemkomoa baba. Sawa sawa, kinachotafutwa ni ile kutendeana haki, kukidhiana mahitajio ya kibinadamu, wala usije ukaendajitia madude kwamba leo atakiona cha mtema kuni. Hamna cha mtema kuni kule, utakiona wewe cha mtema kuni. Kwa hiyo ala kulli hal, al-amru wuddun wa mahabba. Jambo hili limejengeka katika msingi wa kupendana pamoja na kuliwazana. Kwa hiyo itarudi katika maelewano ya wanandoa na urfu wa wanandoa, na amri inabaki kuwa ni ya kuonyesha uhalali. Faidha tataharna, watakapojitahirisha, fatuhunna, waendeeni wake zenu, min haithu amarakumullah, kwa pale mlipoamrishwa na Allah. Inna Allaha yuhibbu at-tawwabina, hakika Allah anawapenda wale wenye kutubia. Hakika Allah anawapenda wale wenye kutubia.
Kama wapo waliokosea wakaenda na utaratibu kinyume na huu ulioelekezwa na Allah Azza wa Jalla, maana yake watubie. Ndio maana kupitia aya hii wanachuoni wakasema aliyeteleza katika hili basi wajibu wake ni kutubia tu kwa Allah Azza wa Jalla. Ndio maana Allah akataja masala ya tauba mwishoni mwa aya hii. Inna Allaha yuhibbu at-tawwabina, hakika Allah anawapenda wenye kutubia, tena wenye kukithirisha kutubia. Na Muislamu anatakiwa akithirishe kutubia kama alivyokuwa anakithirisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ya ayuha nas tubu ila Allahi wastaghfiru fa inni atubu ilayhi fil yawmi mi'ata marra. Bwana Mtume alikuwa anakithirisha kutubia kwa Allah azza wa jalla, na neno at-tawwab limekuja katika sighatul mubalagha allati tufidu al-kathra. Tawwab ni yule mwingi wa kutubia. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa kuwa mwingi wa kutubia. Na tauba haikuwa inakauka katika kinywa cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na fadhila za tauba kadhalika tunazitambua. Inna Allaha yuhibbu at-tawwabin, hakika Allah anawapenda wale wanaokithirisha kutubia. Wa yuhibbu al-mutatahhirin, na Allah anawapenda wale wanaokithirisha kujitahirisha, wale wanaojitahirisha, wanajitahirisha kutokana na usafi au na uchafu ulio ndani mwao, kama ambavyo wanajitahirisha kutokana na uchafu uliodhihiri. Allah anawapenda wote hawa. Na taban inapozungumziwa tahara si kuoga tu na kutawadha, bali ni pamoja na kutahirisha nyoyo zetu kutokana na shirki, kutokana na maasiya, kutokana na bid'a, kutokana na unafiki, kutokana na kila ubaya. Hiyo ni tahara, taharatul batin, ni tahara ya ndani. Kama ambavyo kadhalika inapozungumziwa tahara inahusisha na kugusa taharatul dhahir, tahara ya nje. Allah anawapenda wote hao. Inna Allaha yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin. Allah anawapenda wenye kukithirisha kutubia kama ambavyo anawapenda wale wenye kujitahirisha. Na katika tahara na usafi ni kutokwenda kwenye uchafu pale mwanamke anapokuwa katika kipindi kile cha haidh. Kwa hiyo kama mtu anajiepusha na kile kilichokatazwa na Allah Azza wa Jalla katika aya hii, naye pia anaingia katika wale wanaopenda tahara, katika wale wanaopenda usafi. Aya iko wazi juu ya uharamu wa kufanya tendo la ndoa na mwanamke aliye katika kipindi cha siku zake, na uharamu huu ni uharamu endelevu, na hakuna namna ya kupata uhalali katika hili. Atakayefanya atakuwa amefanya makosa na anatakiwa atubie kwa Allah Azza wa Jalla. Haya mambo huenda sisi sote tuliopo hapa, yani yakawa ni ya kawaida mno haya, kwamba kila mtu anajua kwamba kufanya tendo la ndoa na mwanamke akiwa katika hali hii ni haramu. Lakini jamani, mabinti zetu wanakutana na vitu vya ajabu huko wanakoolewa. Yaani kuna mtu hajawahi kusikiliza khutba hata mara moja, hajawahi kuhudhuria darsa kama hii hata mara moja. Haya unafikiri atayajuaje? Na ndiye ambaye anakuja unamkabidhi binti yako. Umeangalia tu maisha alionayo, uwezo alionao, lakini hana chochote katika maarifa ya dini. Ni kinyaa hiki, lakini yeye hajui, maskini hana dini. Ndio maana Mtume akahimiza sana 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 sana, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu. Hapa ndio kuna kila kitu. Usimkabidhi binti yako katika mikono ambayo atakwenda kudhalilika kwa sababu tu umeona hela, umeona kuna maisha, akawa anadhalilishwa kama mpira wa miguu. Mwenye kiatu anapiga, asiye na kiatu anapiga. Hapana, mkabidhi binti yako katika mikono salama kwenye mtu mwenye tabia na dini, ili aishi naye kwa kuchunga kadhalika miko tuliyowekewa na Uislamu, ima ndani ya Qur'an au kwenye maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wayasalunaka anil mahid, na wanakuuliza kuhusiana na kufanya tendo la ndoa na mwanamke aliye katika haid. Qul huwa adha, waambie kufanya tendo la ndoa Ni udhia, au hiyo haidhi inayotoka wakati huo ni najisi na ni uchafu. Fa'tazilu nisaa fil mahid, waepukeni wanawake kwa kutokufanya nao tendo la ndoa wakiwa katika kipindi cha haidh. Wala taqrabuhunna hatta yatuhurna au hatta yataharna, wala msifanye nao tendo la ndoa, msiwakurubie kwa kufanya nao tendo la ndoa mpaka watakapotahirika wakajitahirisha. Fa idha tataharna, lakini watakapojitahirisha, fatuhunna min haythu amarakumullah, rukhsa sasa kuwaendea pale ambapo mmeamrishwa na Allah azza wa jalla. Inna Allah yuhibbu tawwabin, hakika Allah anawapenda wale wanaokithirisha kutubia kwa mabaya walioyafanya na makosa walioyakosea. Wa yuhibbu almutatahhirin, na Allah anapenda au anawapenda wale wenye kujitahirisha na kujiepusha na mambo machafu. Hapa leo tutakuwa tumefika tamati. Aya iliyosalia nisaukum harthun lakum, insha Allah taala tutaanza nayo katika majlisi ijayo. Hadha wallahu taala a'lam wa a'la wa ahkam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.